Tuanzie pale. Wapi wano? Unasema jina yako.
Jina yangu naitwa Tamakrin.
Alafu unasema Mungu unataka Mungu akufanyie nini?
Mtoto apite mtihani, wateja wajae kwa kibanda yangu.
Okay. So
Na papa yangu nyumbani na mama yangu ni wagonjwa. Papa yangu na mama yangu ni wagonjwa.
Ni wagonjwa. Watapona tu sasa. Si unaamini watapona? So tutafanya hivi. Ndio twende haraka. Unasema tu nini ungependa Mungu akufanyie? Pengine unataka kazi ama unataka ndoa. Maximum vitu tatu. Maximum vitu tatu. Usiseme ine, tatu tu ndio twende haraka. Si ni kweli?
Yes.
Sasa. So wewe umesema ya kwanza,
Kwanza mtoto apite mtihani anaenda kukalia.
ya pili,
Papa yangu mama yangu nyumbani ni wagonjwa.
ya tatu.
Ya tatu wateja kwa kazi yangu.
Aya, natuma malaika nyumbani na ufunguliwe in the name of Jesus. You are free. Aenda. Na wewe?
Kwa majina naitwa Millicent Nabwire Ojambo. Nashukuru Mungu, huyu ni mtoto wa madhabahu, mwekelee mkono. Mume wangu apate kazi, ndoa yangu ifunguliwe na mtoto wangu anafanya exam.
Sawa. Mungu nabariki huyu mtoto wa madhabahu in Jesus name. Mungu nabariki ndoa in Jesus name. Nafungua kazi. Napokea ororo. Niangalie. In Jesus name. You are free. Hiyo ororo enda ushapokea kila kitu. Na we dada,
Mi naitwa Hilda. Hii madhabahu ilinipatia shamba.
sema hata sio lazima useme jina. Sema tu ile unataka Mungu akufanyie.
Hii madhabahu ilinipatia shamba, hii ni title na hii ni mchanga yake. Nataka uibariki na upe mzee wangu kazi na hii mguu ipone. Na mtoto wangu alirepiwa last year, ukamwombea akapona. Sasa
Hizo ni 10.
nataka apone.
Umesema ngapi?
Tatu.
Unajua ukisema tatu, hizo zingine zitapitia tu hapo ndani.
Si mlia.
Sio lazima useme.
Sawa. Bariki hii shamba.
Unaona, unaweza kuwa tunaomba kazi na kumbe Mungu anataka kupatia biashara.
Amen.
Umeelewa sasa?
Yes.
So ndio unasema moja na Mungu atafanya zile zingine. Maana tayari ako ndani yako. Si ni kweli?
Kweli.
Sasa ati mguu imefanyaje?
Mguu nilipatana na paka January, paka kwa stairs, paka kwa ile nyumba nilikuwa nimekodisha.
Ati? Alafu?
Ikanifungia hiyo ka entrance ka kuingia. Kupanda tu stairs mbili, mguu ikaanza kuchungu na uchungu na uchungu.
Ngoja kidogo. Hapo sijaelewa.
Na ifuri
Okay, sasa kulikuwa na paka kwa mlango.
kulikuwa na paka kwa mlango. Juu kuna duka hapo nje, nilikuwa nimetoka duka.
Okay, sasa
Sasa nikiingia ikanifungia paka ya brown.
sasa paka ilikufungiaje?
Ilikataa nipite nipite na nipite.
Sasa ukafanyaje?
Nikaiambia katika jina la Yesu, nikairushia fire. Saa kupitana nayo mguu ikaanza shida.
Sasa kupitana nayo namna gani? Nimekufungia usipite.
Wakati iliondoka.
Iliondoka.
Sasa nikapita pahali ilikuwa, mguu ikaanza shida.
Ikaanza shida. Sasa iko na shida gani saa hizi?
Saa hii hapa nyuma inasikianga uchungu, na niliambia daktari, nilikuja hapa over the last 3 years, sijaenda hosi. So naambia Mungu, sasa mi naenda kuambia daktari mi ni mgonjwa wapi na niko na madhabahu ya suluhisho. Amipe nini?
So ungemwambia tu mwambie vile paka ilifanya. Ungemwambia tu hivyo.
Sasa si niko na madhabahu ya suluhisho na ni wewe.
Sasa haya, leta mchanga.
Surely. Mi siwezi rudi hospitali.
Sasa
Nimekuja madawa miaka mingi.
wacha story nyingi. Sasa leta mchanga.
Ndio hii.
Nabariki title deed, nabariki mchanga. Alafu sasa kile utafanya, so utapewa mafuta pale.
Yes.
Mwaga kwa hii mchanga na uende ubariki hiyo shamba. Unenee vile unataka, ungependa Mungu akufanyie kwa hiyo shamba. Okay?
Amen. Yes.
Sasa naye mguu ipone. Leta mguu. Mungu naponya hii mguu. You are free in Jesus name. Aenda shida zile zote umesema, enda ulete ushuhuda.
Amen.
Amen. Na wewe
Financial breakthrough, na huyo mtoto apite mtihani na wengine wapate kazi.
Huyu apite mtihani apate kazi.
na wengine Wapate kazi.
Mungu nimewabariki wote in Jesus name. You are free in Jesus name. Aenda. Na wewe dada?
Restoration of task, upate ndoa, watoto, maisha yangu ing'ae.
Okay, maisha yako ing'ae? Ah, sawa. In the name of Jesus, be free. In Jesus name, you are free. Na wewe?
Nipate pesa ya biashara na uponyaji wa mamangu.
Upate pesa ya biashara na mama apone.
Yes.
Okay. So anagonjeka wapi mama?
Kila siku mwili wote, arthritis, ulcers, kichwa hayaeleweki.
In Jesus name. Mko ngapi? Mko ngapi? Mko ngapi? Mko ngapi? Eh? Acha, one touch in Jesus name. You are free. Ndakusimbio. 1, 2, 3. In Jesus name. You are free. Alafu pelekee mama mafuta ajipake, eh? Sawa.
Favor, client double double na money double double kazini.
Ngoja, unasema?
Favor, nipate favor, client double double, money double double ofisini yenye nafanyia kazi.
Oh, sawa. Ofisi nafanyia kazi in Jesus name. Pokea double double in Jesus name. Enda.
Financial breakthrough, rejection of bad dreams.
Rejection of bad dreams. You are free in Jesus name.
Mtoto yangu apite mtihani wa form 4 apate main grade aende university na wakati mwingine apate kazi ya polisi wakati watafanya recruitment. Alafu mimi mwenyewe naumwa mgongo hapa.
Unaumwa wapi? Tumbo.
Hapa mgongo na hapa hivi.
In the name of Jesus. One touch too. You are free. Ainama sasa. Simama. Unasikiaje?
Alafu iko uvimba hapa hivi. Pato uvimba hapa hivi kidogo.
Uko na uvimbe?
Kidogo hapa hivi.
Ni uchungu ama uvimbe?
Inanuuma kidogo, inanuuma. Inanuumanga.
Natoa uvimbe in the name of Jesus. Be free in Jesus name. Go free. Enda sasa ulete ushuhuda. Na wewe ndugu?
Watoto wangu masomo wapite vizuri, familia yangu inuliwe, na mimi mwenyewe niko mgonjwa hii mguu kutoka mwezi wa 11 mpaka saa hii. Kidonda hii.
Ukirudi nifanye mguu.
Nilianza kusikia uchungu, lakini niliota siku moja kwamba viatu yangu imepotea na simu. Na nikaona watu wawili. Mmoja amekaa hapa ni mama, mmoja ni mzee hapa.
Okay.
Na mwingine anahubiri kwenda pande ile, naona ni mama lakini sioni ni kanisa aina gani. So kutoka hapo nikaanza.
Okay.
Nimededicate. Inaenda inapoa, inaenda inarudi tena. Sasa hii inauma kuuma ni kama sindano Yeah.
Kama sindano. Acha nitoe. Toka enda kusimu. Da, enda na kichwa. Kusimu, enda 1 2. In Jesus name. You are free. Sasa gonga chini, gonga chini mguu mara tatu.
Ehe. Ehe. Au unasikiaje?
Si mbaya sahi.
Eh?
Si mbaya sahi.
Ah.
Si mbaya sahi.
Oh, sio mbaya.
Eh.
Eh, but uchungu ijaisha.
Bado Yesu, lakini itaisha tu.
Eh?
Itaisha tu kwa jina la Yesu Kristo.
Hapana. It's either imeisha ama iko. In Jesus' name. Be free. I will go free in Jesus' name. Simama. Sasa angalia, nataka ukue sawa. Ndio maana tunafanya so nasema wewe inarudi, sitaki rudi tena.
Yes.
Eh. Nasikiaje? Ikienda saa hizi utaiona tena. Enda tu pake mafuta, you are free.
Amen.
Nasikiaje?
Bado iko tu hapa.
Eh?
Bado iko hapa tu.
Uchungu enda kusimu. Uchungu toka. Wacha tu, wacha tu, wacha tu. Uchungu toka. Toka. Uchungu. Come out. Toka. Uchungu toka. Toka. Uchungu toka. Enda. 1, 2, 3. In Jesus' name. You are free. Angalia. Lazima tumalize. Finya finya. Finya kabisa. Au unasikiaje?
Bwana hapa tu.
Wapi?
Hapa hapa.
Finya hapo nye. Haya. Wacha tu, wacha na yeye. I set you free in Jesus' name. Asimama tena. Nasikiaje?
Sawa.
Eh?
Iko sawa.
Pokea ororo. In Jesus' name you are free. You are free. Ambie asante.
Asante Yesu kwa kunikomboa. Nitazidi kutumikia kwa maisha yangu yote. Amen.
Sasa pokea pesa. Pesa. Pokea. Sasa enda utaleta ushuhuda sasa. Utaleta ushuhuda. Sema amen.
Amen.
Na wewe unataka Mungu akufanyie nini?
Financial breakthrough, nimalize nyumba yangu iko kwa lintels. Headache. Na msichana wangu ako na court case.
Eh?
Headache.
Unasikia headache saizi?
No, ni mdogo tu.
Eh.
Na msichana wangu ako na court case, anakuanga HR.
Eh?
Ishe. Msichana wangu anakuanga na court cases saa yote, anakuanga HR.
Tony yuko wapi? Tony?
Wangapi?
Ah, we are so many.
You are so many.
Hizo digrii zote.
Eh?
Ako na digrii zote za watoto.
Ako na
Digrii zote za watoto.
Unamaanisha nini?
Mmoja ni HR, KU.
Yaani namaanisha watoto wako wote wako na degrees.
Wote wote.
Okay. Sasa umewafanyia nini?
Huyu sio Wa Nairobi University hakuna graduation clinical medicine. Ule public health wa KU nimemwekea laini hivi. Yeye mwenyewe hakuna promotion kazini, hata schemes of work yeye ndiye amefunga. Amefungia walimu wote wa Machakos County.
Umetoka ufalme gani?
Ni kuzimu na the former husband nimekataa, hakuna mahali anaenda.
Kuzimu. Eh?
Mimi am the
Eh? Umetoka ufalme gani?
Nimetoka kuzimu ya wachawi.
Ah, aenda kusimbio. Tena kisho. Na usirudi. 1 2 3. In Jesus name you are free. Sema aurora. Uko free.
Amen.
Eh. Eh. Watoto wako wote wako na degrees.
Yes.
That's very good.
Thank you Jesus. Ni hapa JTM.
Hapa JTM.
Ni za JTM zote.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen. Hata kazi ya HR ni ya JTM japokuwa iko na vita kali sana.
Hapana, ni huyo uchawi.
Yes. Yes.
Walimwekea laini, laini zimetolewa.
Yes.
Walifungwa, mifungo zimetolewa.
Thank you Jesus.
Sasa watoto wako free.
Amen.
Hebu imbi yako JTM wa degree nyimbo hapo kama mnaweza imba.
Baba tawala, Baba tawala, Baba tawala. Baba tawala, Baba tawala, tunakuita utawale. Baba tawala, Yesu, Baba tawala, Baba tawala. Baba tawala, Baba tawala, tunakuomba utawale. Yesu, Baba, fungua, Baba, fungua, mifungo zote fungua. Baba, fungua, Baba, fungua, mifungo zote fungua. Yesu, Baba, Baba, tembea, Baba, tembea, ukibariki tembea. Baba, Baba, tembea, Baba, tembea, tunakuita utembee. Baba, bariki, Baba, bariki, maisha yetu bariki. Baba, Baba, bariki, Baba, bariki, na kazi zetu bariki. Baba, tuinue, Baba, tuinue, kutoka chini tuinue. Baba, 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 inua, Baba, inua, tunakuita tuinuliwe. Baba, tembea, Baba, tembea, ukibariki tembea. Yesu.
Sema amen. JTM. Watoto wako wakienda kukaa mtihani, wote wapite na wafanye degrees, waende masters. Vile umeona dada amebarikiwa kwa sababu ya Mungu wa JTM. Pia ubarikiwe in Jesus name.
Amen.
Sema amen. Ambie Yesu asante.
Thank you Jesus. Mungu wa JTM, Mungu wa Baba Apostle Peter Manyuru inuliwe milele na milele. Nakushukuru na nitakutumikia maisha yangu yote nikiwa naishi. Amen.
Amen. Pigeni Yesu makofi mazuri. JTM. Sasa
Apostle, niombe, niko na watoto wanaenda kufanya mtihani wapite.
Wapite mtihani.
Alafu pia yes.
Eh?
Yes, wapite.
Okay, sawa.
Pia uniondolee leo magonjwa kwa watoto. Na pia nina shida ya ndoa. Ndoa yangu iko na vita mingi sana.
Okay, sawa. In Jesus name. Name is Christ. Ndakusema ndana kichwa And 1, 2, 3, in Jesus' name. You are free. Pokea ororo. In Jesus' name.
Apostle, nataka niombe spirit of rejection kwangu ni kubwa na magonjwa. Alafu mtoto wangu babake alienda Ulaya na kurudi 5 years na anafanya mtihani pia.
Nimembariki in Jesus' name.
Na roho ya madeni.
No more madeni in Jesus' name. The name of Christ. Out. In Jesus' name, you are free. Kuja ororo.
Amsha yeye aongezewe. Anataka.
Pokea ororo. Power. Oe, nilikuwa nataka watu watuundie vyombo vizuri. Hakuna Tony. Hebu pigia Tony simu, ako wapi? Namtaka hapa.
Financial breakthrough.
Nataka financial breakthrough. In Jesus' name. Fungua macho. Fungua macho. Enda nyumbani, uko free. Nishakubariki.
Amen.
Ukija kuombewa usifunge macho. Wewe ukipewa kitu na umefunga macho utaona unapewa nini?
Unaweza
Na ukipewa mende
hata mawe.
Ama mawe. So unaangalia unapewa nini? Sasa uko free sasa, umebarikiwa.
Apostle, na watoto wanaenda kufanya mtihani. Financial breakthrough, na mimi naenda nyumbani, kuna vita kubwa sana. Ile siku ya crossing the line, hata ni sasa ile nilikuwa nakuja funja madhabahu, nilitunga kisu, sasa ndio narudi huko, naenda huko. Nimeona napikana na wale, yani wamenisuia kwenda nyumbani kabisa, lakini sasa
Naondoa hiyo vita in Jesus name. Naenda sasa. Utaona hiyo vita imeisha.
Papa, nataka financial breakthrough, alafu nivunje laana za mikono kwa ni baraka zangu zikae kwa mkono. Alafu na nini maombi upako ya kukalia madui.
Toka, enda. Enda. Enda, enda. Enda, 1, 2, 3, in Jesus' name. You are free. Pokea ororo. Tosha. Ona kwa. Shika doria.
Amen. Nataka Mungu afanyie nini? Kazi. Pokea kazi in Jesus name. You are free. Jesus name. Unabariki mtoto in Jesus name. Nataka Mungu afanyie nini?
Nataka Mungu aniponye kifua, alafu kuna kitu inatembea kwa mwili yangu kama nyoka.
Mungu akuponye kifua, alafu kuna kitu inatembea ndani ya mwili.
Ndivyo.
Sasa kifua iko na shida gani?
Kifua inauma zaidi ya left huko.
Hata saa hii inauma.
Ndivyo.
Aya, Mungu naondoa magonjwa ya kifua. Enda kuzimu. Kifua. Enda. Kifua, kifua. Achilia. Achilia haraka. Mko wangapi? Mko wangapi?
Wengi.
Mko wengi.
Yeah.
Mmetoka ufalme gani?
Kuzimu.
Mmetoka kuzimu.
Yeah.
Sasa mmefanyia kifua yake nini?
Huyu tumefunga.
Mmefunga.
Yeah.
Mmefunga kifua yake.
Ndivyo.
Sasa mlifungaje?
Hatutaki aende mahali.
Hamtaki aende mbali.
Yeah.
Sasa kwa nini hamtaki aende mbali?
Ni nyota.
Huyu ni nyota.
Ndivyo.
Sasa mlifungaje?
Huyu. Tumefunga huyu.
Mlifungaje hiyo kifua?
Huyu tumefunga.
Mmemwekea magonjwa gani kwa kifua?
Huyu kifua ni kuuma tu. Na tumemtumia nyoka.
Ni kuuma tu na mmemtumia nyoka.
Ndivyo.
Sasa hiyo nyoka mlifanya magano gani ndio ingie ndani yake?
Yeah. Hii nyoka. Huyu alikuwa anatusumbua usiku. Ni kuomba. Tulishika sauti.
Mlishika sauti. Alikuwa anasumbua usiku ni kuomba.
Yeah.
Sasa nawauliza, ni maagano gani mlifanya Ili kuingiza nyoka ndani yake?
Yeah. Maagano. Ulichinja kuku.
Mlichinja kuku.
Yeah.
Mlichinjia wapi?
Huko. Mahali wanatoka huko kwao.
Huko kwao.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa Biblia inasema kilicho na mwanzo kiko na mwisho.
Yeah.
Mwende kuzimu, hiyo magonjwa, enda na kichwa. Enda kabisa. Enda 1, enda 2, enda 3. Ingia na kichwa, ingia chukulu. In Jesus name you are free. Amen. Piga Kristo makofi mazuri. Aya, niangalie sasa. Finya kifua sasa. Unasikiaje?
Nasikia sawa. Niko sawa.
Uko sawa.
Ndivyo.
Sasa nini ungeweza kufanya? Nini ungeweza kufanya?
Kwenda right.
Ungeweza kwenda right.
Ndivyo.
Hebu jaribu ile kitu ambayo ungeweza kufanya. Iko aje?
Niko sawa.
Iko sawa.
Ndivyo.
Piga Kristo makofi mazuri.
La baba tawala, baba tawala.
Baba tawala, baba tawala.
Hakika baba tawala, baba tawala, magonjwa yote
Baba tawala, baba tawala, baba tawala.
Naomba baba tuponye, baba tuponye, familia yangu iponye.
Baba tuponye, baba tuponye, baba tuponye.
Amen. Shangilia Yesu Kristo. Vile huyu amepona hivi, hata uko kule nyumbani. Kuna vitu zinatembea ndani ya tumbo, ndani ya mwili wako. We mwenyewe ni mgonjwa, jiunganishe tu na hii runinga. Kupitia kwa hii runinga Mungu anakufungua na anakuweka huru. Hata pia wewe pokea uponyaji wako kwa jina la Yesu Kristo. Ambia Mungu asanti, maana Mungu ndiye amekuponya.
Asante Mungu kwa kuniponya, nitakutumikia maisha yangu yote.
Amen. Asimama pale, pokea roro uende mbali. Aniangalia, pokea roro. In Jesus name you are free. Amen. Na ungependa Mungu afanyie nini?
Mmoja hapa mgongo na tunataka ploti za baba yetu.
Niangalie. Kiongeo niangalie.
Okay. Iko na mmoja mgongo na nasikiza uchungu.
Uko na ugonjwa wa mgongo?
Nataka tusikie na ndugu zetu tuuze plot za baba yetu bila upinzani yote.
Hebu rudia kwanza, ploti zimefanya nini?
Plot nataka kuuza, tunataka kuuza na baba yetu, lakini wandugu wetu wanazifanya kichwa ngumu. Nataka sisi tusikizane tuuze kwa sababu ni mali ya baba yetu. Ndio.
Sawa sawa. Acha nikuombee, niondoe, Mungu aondoe hiyo magonjwa ya mgongo na afungue hizo ploti zote. In Jesus name.
Hapana, enda.
In Jesus name I set you free. Jesus name. Amen. Unasikiaje? Inama, hebu inama. Unasikiaje?
Sasa si sana.
Sio sana. Bado inauma kidogo.
Kidogo tu.
Aya, niangalie tu. Mungu naondoa hii magonjwa in Jesus name. I set you free in Jesus name. Amen. Sasa unasikiaje sasa?
I'm okay.
You are okay.
You know, Yes, Yes.
You are okay. You are okay. Imbia Yesu kidogo jamani.
Anaponya Mungu wetu, anaponya, anaponya milele, anaponya Baba, Bwana Yesu anaponya, anaponya milele, anaponya Baba, Bwana Yesu anaponya, anaponya milele, afungua Baba, Bwana Yesu afungua, afungua milele, anatenda Baba, anatenda maishani mwako leo, anatenda Baba, Bwana Yesu anatenda, ushangilie, anatenda.
Shangilia Yesu Kristo. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu Kristo. Sasa Mungu amekuponya sasa.
Ndio.
Uko huru sasa.
Ndio.
Sasa enda uuze mashamba bila pinganishi in Jesus name.
Yes.
Amen. Ambia Mungu asanti, Mungu ndiye amekufungua.
Ndio.
Sasa asante Mungu kanifungua na kuondoa magonjwa. Nasema asante kutumia maisha yangu yote.
Amen.
Asante, amen.
Amen. Ndio kuja na ushuhuda sasa. Mungu nabariki mtoto in Jesus name. Ungependa Mungu afanyie nini?
Aniondoe adui kwa familia.
Afanye nini familia?
Aondoe adui kwa
Aondoe maadui kwa familia.
Alafu tupate ndoa kwa familia.
Na kwa familia pia mpate ndoa.
Alafu biashara nilianza kidogo, nataka iendelee.
Alafu ulianza biashara, unataka iendelee. Mungu unaachilia baraka zote na ondoa maadui in Jesus name. In Jesus name I set you free. Amen. Aenda ukuje na ushuhuda in Jesus name. Nataka Mungu afanyie nini?
Nipite mtihani.
Upite mtihani. Aenda upite mtihani in Jesus name. Na yeye
Nifungulie talent yangu niende mbali.
Aenda mbali in Jesus name. You are free. Na yeye ndugu, nataka Mungu afanyie nini?
Kwa majina naitwa Marcela Subwira. Nyumbani ni Busia.
Sasa ungependa Mungu akufanyie nini?
Naenda recruitment ya KDF Tuesday. Sasa hiyo ndio ilikuwa the main. Ya nilikuwa nimetaka Mungu anifanyie. Alafu kitu ya pili, aniondolee magonjwa kwa macho, miguu na kwa meno.
Na kwa meno. Sasa miguu inauma ama iko na shida gani?
Miguu ilianza kuniuma nikiwa high school. Niliota usiku
na mpaka wa leo na saa hii bado inauma.
Mpaka leo nasikianga vitu kama mawe ndani kwa miguu.
Vitu kama mawe ndani kwa miguu.
Inakujanga on and off.
Na hospitali wamesema shida ni nini?
Nilitembea hospitali sana mpaka sasa nili give up. Hata
umeenda hospitali ngapi?
Nilienda mingi sana, hata kwa waganga nilikuwa napelekwa na wazazi wangu.
Yaani umeenda hospitali mpaka umeenda kwa waganga.
Yeah, nikaamua sasa kwanza kwenda kanisani, nikaokoka tu, nikasema ile siku itakuwa siku yangu. Ndio hiyo sasa.
Sawa sawa. Unaamini Mungu wa Apostle Peter Manyuru wa hii madhabahu anakuponya saa hii kwa jina la Yesu Kristo?
Naamini kwa sababu huwa nakuja hapa wakati moja mbili nikipata nafasi.
Sawa sawa. Pokea uponyaji wako in Jesus name. In Jesus name. Mungu nafungua hizi miguu kuanzia leo, navunja hizi madhabahu zote in Jesus name. You are free. Amen. Sasa unasikiaje sasa? Hebu ruka ruka kidogo. Unielezee kama kuna tofauti ama kama bado.
Kuna hapa hivi nikishika nasikia uchungu ndani.
Hapo ukishika unasikia uchungu ndani?
Hapa kwa mguu.
Jesus name. Mungu naondoa hii uchungu. Wacha tu, toa tu mkono. Naondoa hii uchungu in Jesus name. Jesus name. Pokea healing, you are free. Jesus name. Amen. Sasa shika tena, unasikiaje?
Bado nasikia kidogo.
Bado unasikia kidogo?
Ndio nasikia.
Anaachilia permanent healing in Jesus name. You are free, Jesus name. Amen. Confirm tena.
Inaenda ikiacha kidogo kidogo.
Inaenda ikiacha kidogo kidogo. Sasa naondoa hiyo kuacha kidogo kidogo katika jina la Yesu Kristo. In Jesus name you are free. Jesus name. Amen. Amen. Aya, kimbia kidogo sasa tena urudi hivi.
Kimbia, Tuone kama atashinda training.
kimbia alafu urudi hivi.
Recruitment.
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 Rudi tena.
Unajua utatoka mbio huko.
Aya, sasa ndivyo imetosha sasa. Confirm sasa.
Iko sawa.
Iko sawa.
Ndio.
Iko sawa.
Kwisha maneno.
Kwisha maneno.
Kwisha.
Tutaenda, tutaenda na Yesu, tutaenda, tutaenda, tutaenda na Yesu, tutaenda. Tutaenda na Yesu, tutaenda, tutaenda, tutaenda na Yesu, tutaenda. Hakika funguliwa, funguliwa na Yesu, funguliwa, funguliwa, funguliwa na Yesu, funguliwa.
Amen. Piga kusoma kofi mazuri. Sasa Mungu amekufungua.
Naomba ororo.
Unaomba ororo.
Apokea in Jesus name. And ukuje na ground in Jesus name. Ambia Mungu asanti, Mungu ndiye amekufungua. Simama hapa hivi, simama hapa hivi.
Asante Mungu kwa kunifungua, nitakutumikia kwa maisha yangu.
Amen. Naye ndugu, ungependa Mungu afanyie nini?
Mimi ningependa mtoto wangu anaenda kufanya mtihani, ningependa apite.
Ungependa apite?
Yes.
Wachana mfungua, apite in Jesus name. You are free. Amen. Aenda kuja na ushuhuda in Jesus name. Amen.
Mimi mtumishi wa Mungu, nimegonjeka tangu last year mid.
Umegonjeka tangu last year.
Nimeenda hospitali, nimeenda kwa waganga imeshindikana, miguu imepooza. Siwezi amka.
Huwezi amka.
Kutoka mgongo inauma sana.
Mpaka mgongo inauma sana.
Kutoka mgongo inauma mpaka miguu yote. Siwezi amka nikiwa hapa.
Yaani umeenda kwa hospitali ikashindikana?
Nimeenda hospitali mingi sana hata
mpaka ikabidi uende kwa waganga.
Nimeenda mpaka kwa waganga.
Na imeshindikana.
Imeshindikana.
Sasa wanasema
Sasa naamua Mungu wa Manyuru ataniokoa.
Sasa kwa hospitali walisema shida ni nini?
Hawaoni ugonjwa.
Hawaoni ugonjwa.
Yes.
Sawa sawa.
Yes.
Mungu nafungua huyu ndugu namweka huru katika jina la Yesu Kristo. Naondoa hii roho yote ya kupooza in Jesus name. Naachilia nguvu ndani ya hii mwili, katika hizi miguu naachilia nguvu katika jina la Yesu Kristo. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Hizi mikono naondoa kupooza kwote. Naondoa kupooza kwote. Naondoa kupooza kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ndani ya mwili. Pokea upako tu. Pokea upako tu kwa jina la Yesu Kristo. Hizi miguu nazitia nguvu.
Yes.
Na pipe ni ya nini? Shikilia hiyo tu kwanza. Pipe, weka microphone, weka microphone. Pipe ni ya kazi gani?
Makojo tena nakojoa. Na makojo natoka tu tena.
Makojo inatoka?
Yes.
Sawa. Weka pia chini akae tu, weka yeye chini. Sasa makojo inatoka kupitia kwa pipe.
Yes, sasa nakojoa kwa pipe.
Unakojoa kupitia kwa pipe.
Kwa pipe.
Sawa sawa. Sasa leo Mungu anakuponya in Jesus name. You are free. Amen. You are free in Jesus name. Amen. Sasa uko huru. Sasa utaenda tu, kile kimebaki tu ni kwenda madaktari watoe hiyo pipe na ukuja mahali hapa ukiwa na ushuhuda wako. Ukirudi mahali hapa utakuwa unakimbia kama jenzi.
Nashukuru. Yes. Nashukuru.
Amen.
Asante.
Amen. Ambia Mungu asante.
Aye.
Amen. Ehe. Na ndugu ungependa Mungu afanyie nini? Oh, wako na huyu. Na ungependa Mungu afanyie nini?
Mimi ningependa Mungu anifungulie maisha yangu, kazi yangu, ile ambayo nafanya.
Sawa sawa. Pokea zote in Jesus name. You are free in Jesus name. Amen. Ndio kuja na ushuhuda. Ehe, na wewe?
Niko na watoto wawili, mmoja grade 9, mwingine grade, I mean, form 4, wanaenda kufanya mtihani.
Mmoja grade 9, mwingine form 4.
Yes.
Ehe.
Ya pili nataka kuna mimi ni contractor. Wakati natafuta kazi inaanza vizuri, ikifika mwisho inapotea.
Inapotea.
Ya tatu, restoration ya my finances.
Ya restoration ya pesa zako.
Yeah.
Sawa sawa. Mungu naachia restoration in Jesus name. Na bariki hizi vyombo kwa ajili ya watoto in Jesus name. I set you free. Amen. Enda ulete ushuhuda, Mungu tayari ametenda.
Huyu mtoto nataka amee nywele, ni 11 months lakini nywele haijaimea. Alafu bwanangu arudi kanisani, alafu pesa mingi nimtumikie Mungu.
Mzee alienda wapi?
Ako tu kwa nyumba.
Au ako kwa nyumba? Sasa hataki kuja kanisani.
Hataki kuja.
Alafu mtoto naye nywele imewekwa kichwa.
Mtoto nywele haimei.
Kwani si naona ni mdogo ama?
Sasa anaelekea 1 year lakini sijai mnyoa.
Anaelekea 1 year, hujai mnyoa tangu mzae. Hii ndio nywele ulimzaa nayo. Sasa Mungu nabariki mtoto na mweka huru in Jesus name. Nabariki mtoto na mfungua huru. Aya, roho funga mzee, toka na uende. Toka haraka. Toka. Achilia akili za mzee. In Jesus name you are free. Amen. Ndio kuja na mzee hapa hivi kwa jina la Kristo. Mungu tayari ametenda. Na wewe?
Nataka Mungu anifungulie pesa za kuanza biashara na mzee wangu apate kazi mzuri na mamangu ako nyumbani ni mgonjwa.
Sasa nani mgonjwa?
Mama yangu.
Mamako ni mgonjwa, ako nyumbani. Mungu naondosha magonjwa kwa mama in Jesus name. In Jesus name you are free. In Jesus name.
Ehe, na wewe?
Mimi nina court case on Tuesday next week na ninaomba ororo ya victory.
Ororo ya kushinda vita.
Yes, na Mungu amalize maadui behind the problem.
Sawa sawa. Ah, pokea hiyo ororo in Jesus name. In Jesus name you are free. Enda kuja na ushuhuda in Jesus name. Na wewe?
Nataka ni restoration of job, nilisimamishwa kazi on Monday bila sababu, na unimalizie maadui na marriage.
Unataka urejesho wa kazi?
Yes.
Ulisimamishwa kazi? Hawakuambia sababu ni gani?
Yeah.
Alafu nini ingine?
Ndoa.
Ndoa?
Yeah.
Iko na shida gani?
Unipe ndoa.
Oh, unataka ndoa.
Na breakthrough of financial.
Na breakthrough of financial.
Yes.
Ah, pokea in Jesus name. Enda kuzimu. Enda na kichwa. Enda one. Enda two. Hebu simamisha yetu tuone nani amefunga maisha yake. Leta hapa hivi. Ah, mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Aya, wacha iende kuzimu. Aenda na kichwa. Ingia 1. Ingia 2. Ingia 3. Ingia chukolo. In Jesus name, you're free. Jesus name. Simamisha hii juu. Wacha ijaenda, wacha iende. Piga chini magoti. Aenda, enda na msirudi. Enda na kichwa. Enda 1, 2, 3, chukulu. In Jesus name, you're free. Amen. Pigeni kusoma kofi mazuri. In Jesus name, you're free. Amen. Aya, simama tu. Wacha yeye mwenyewe asimame tu. Simama tu. I set you free. Jesus name. Asoma tuko tu sawa, ako tu sawa. Kuja hapa tu, hizo ni nguvu za Mungu. Kuja tu. In Jesus name, I set you free. Jesus name. Amen. Asoma soma wewe mwenyewe sasa. Sasa unasikiaje?
Nasikia nikiwa huru, nasikia nikiwa mwepesi.
Unasikia ukiwa huru na unasikia ukiwa mwepesi.
Yes.
Sasa baraka zako zote zimerudi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ambia Mungu asante, Mungu amekufungua.
Asante Yesu Mungu wa Manyuru kwa kunifungua, nitaishi kukutumikia maisha yangu yote.
Aya, pokea roho uende mbali. In Jesus name you are free. Na ungependa Mungu afanyie nini?
Anipe ororo ya ndoa na pesa, alafu uwe wachai wenye wanakuja kumwaga damu kwa boma yetu.
Sasa mlijuaje wanamwaga?
Tunaipatanga kwa mlango na huko ng'ombe tunafunganga.
Okay, mkiamka asubuhi mnapata damu kwa mlango.
Imemwagwa chini na vitu za white hatujuangi ni nini.
Imemwagwa chini na vitu za white. Na pia kwa zizi la ng'ombe tena.
Na maji tunakaanga chini. Anamwaga hapo.
Anamwaga hapo. Sawa sawa. Mungu naondoa hizi madhabahu zote. Jesus name. You are free. Jesus name. Apokea ndoa in Jesus name. You are free. Amen. Ororo, apokea. In Jesus name, you are free. Aenda kuja na ushuhuda sasa.
Sasa unaitwa nani?
Naitwa Ann.
Nataka Mungu akufanyie nini?
Nataka ororo ya pesa. Mamangu na babangu ni wagonjwa.
Ati?
Mama na dadi ni wagonjwa. Mama amefura hapa, kuna shinda ya mgongo. Alafu dada anakaa akiwa mgonjwa every day ni Nitampelekea.
Tutampelekea mafuta.
Alafu kwetu hakuna mwenye ako na dua mzuri. Na hata mama na dada wanakaa wakigombana. Hakuna kitu anasema.
In Jesus name. Uko free. Ndio leta ushuhuda. Na wewe?
Pesa kwa wingi, magonjwa ya kila aina kwa familia na ndoto mbaya.
Be free. In the name of Christ. You are free. Na wewe?
Mtoto apite mtihani, Mungu aniponye magonjwa yote na anirudishie pesa yangu kwa
In Jesus name. Ndakusema. Ndakusema ndana kichwa. Ndakusema ndana kichwa. In Jesus name you are free. Na wewe?
Apostle, mimi nataka kuombewa roho ya umaskini iondoke. Niko na 13 years sijairudi kwetu Uganda, na mimi ndio first born kwetu na hakuna mtu kwetu anaolewa.
In Jesus name. Be free. Rudi Uganda in Jesus name. Na wewe?
Nataka ororo ya customer na pesa kwa biashara yangu na ororo ya
In Jesus name. So nataka tu ororo, pokea.
Jesus name. Next one.
Mungu aniponye magonjwa. Hii mkono kuna kitu inauma hapa hapa, vitu zinatembea magoti hapa, magoti, miguu na hapa kitu inatembea hivi, ikitembea najikuna.
Wapi?
Alafu kuna mtoto yangu anaenda kufanya mtihani, naomba Mungu.
In Jesus name. Fungua haraka.
Wewe, wewe,
Eh? Eh?
wewe umetuzoea kwa nini hivyo?
Hakuna speaker.
Wewe unajua umetuzoea. Huyu mama alikuwa akufe mwezi wa 7.
Alikuwa kufa mwezi wa 7.
Alikufa kwa sababu yako. Ha?
Anyira ako wapi?
Alafu baba yangu akaaga akakata kwenda mazishi ya baba yangu na watoto wake wote.
Eh?
Na wa baba yangu mzazi alikufa na akakata kuenda kwa wazazi kwa matanga ya baba yangu ati nimebomoa nyumba yake.
Sikuja.
Alafu sasa hii unamponya. Ha? Unamsaidia kwa nini hivyo? Ha? Wewe nyota si tumeweka kwa nini?
Nyota yake iko wapi?
Baharini.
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 Na mnatoka ufalme gani?
Kuzimu. Devil worship and Illuminati.
Kuzimu. Na pesa zake ziko wapi?
Pesa iko baharini.
Iko baharini.
Wewe usikii? Pesa iko baharini.
Unajua one touch?
Ai, hapana.
Aya, na kumaliza nyinyi madevil worshippers.
Hapana. Hapana.
Enda kuzimu. Beba mizigo yako. Ingia. 1 2 3 kuzimu. Chukulu. You are free. Mtengeneze nywele. Aya. Dada, unataka upe ororo ya nini?
Ororo ya customers na kumaliza maadui kwanza hapa. Na bado anashirikiana na bwana yangu kunimaliza hapa, huyu jirani.
Washamaliza. Washaenda kuzimu, wameachilia pesa, wameachilia nyota zako, wameisha.
Amen.
Sasa nataka nikupe ororo ya biashara.
Ororo ya biashara. Amen.
Maana Biblia inasema yeye ndiye anatupa nguvu ya kutufanya tajiri. Aya, uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari kupokea?
Niko tayari.
Aya, niangalie. Okay. In Jesus name. Ambia Yesu asante.
Fungua, nitakutumikia kwa maisha yangu yote.
Amen. Pigia Yesu makofi. Dada, unataka Mungu akufanyie nini?
Roho ya magonjwa kwangu, kwa mwanangu na kwa mamangu. Ororo ya pesa kwa mume wangu na kazi.
Na kazi.
Ndio.
Wewe ni mgonjwa?
Ndio.
Na umejaribu kwenda hospitali?
Ndio.
Uliambiwa nini?
Niliambiwa niko na asma na jaa kifua.
Oh, uko na asma.
Ndio.
Lakini bado hujapona.
Ndio.
Na unaamini leo unapona?
Ndio.
Aya, nakupea one touch, naondoa hiyo magonjwa. In Jesus. Kila roho ya magonjwa. Jesus. I set you free. In Jesus. Ulikuwa unasikia kifua imejaa. Na sasa unasikiaje? Hebu pumua.
Nilikuwa nasikia imejaa hapa hivi, kupumua nilikuwa nasikia uchungu, lakini sasa iko free.
Na sasa unasikiaje? Sasa iko sawa.
Ndio.
Hebu pumua kwa nguvu tusikie. Sasa unapumua.
Ndio.
Kifua haijazi tena.
Ndio.
Aya, pigia Yesu makofi. Shangwe na nderemo.
Tutaenda kumlaki Bwana Yesu. Tutaenda. Tutaenda kumlaki Bwana Yesu. Tutaenda. Oh, tutaenda. Funguliwa, funguliwa na huyu Yesu. Funguliwa, oh, funguliwa. Tunapona magonjwa yote na huyu Yesu. Tunapona. Moto upo, unachoma magonjwa. Moto upo, unachoma laana. Moto upo, unatuokoa. Shangilia, shangilia, barikiwa, inuliwa.
Shangwe na nderemo. Wewe unayetutazama, unatusikiliza, haijalishi ni magonjwa gani unapitia, Umeona ni one touch tu. Tayari Yesu ameponya huyu dada. Ameenda hospitali. Dada, umemeza madawa? Eh?
Ndio.
Lakini kifua ilikuwa ikuachilie.
Ndio.
Lakini leo kupitia tu one touch, kifua imefunguka.
Yes. Yes.
Hata wewe unayetutazama, pokea muujiza wako sasa hivi. Pokea uponyaji wako. I release the power of healing in your body right now. In Jesus' name, you are healed. Dada, ulisema unataka ororo
Ya pesa kwa mume wangu.
ya pesa kwa mume wako. Na unaamini leo unapokea pesa?
Ndio. Ndio.
Eh?
Ndio.
Aya, simama hapo, pokee pesa. Uko tayari? Eh? Uko tayari kupokea ororo?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Unajua ororo means the power of the Holy Spirit.
Yes.
So ni nguvu za Mungu zinakufanya wewe tajiri.
Yes.
Na hizo ndio nguvu nataka niachilie kwako, Bwana wako ainuke.
Yes.
Uko tayari?
Ndio.
Aya, niangalie. Pokea. You are free in Jesus' name. Hiyo upako imekutosha. Ambia Yesu asante.
Asante Yesu kwa kunifungua, nitakutumikia maisha yangu yote.
Amen. Pigia Yesu makofi. Dada, unataka Mungu akufanyie?
Naomba Mungu anifanyie marriage restoration na niondolee roho ya maskini na anipee ororo ya pesa.
Ndoa yako imevunjika kwa muda gani?
Niko na miezi 5 kama nimetoka kwa ndoa.
Na unaamini leo unarudi kwa ndoa? Eh. In Jesus name. Na kurudisha kwa ndoa. In Jesus name. You are free. Rudi kwa ndoa yako. Tayari Mungu amekurejeshea. Amen.
Amen.
Na ingine ulikuwa unasema unataka roho ya nini?
Uniondolee roho ya maskini.
Roho ya umaskini. Hiyo roho ya umaskini tayari unaona tayari umeenda hivi. Hiyo inamaanisha kwamba kila kitu ambacho ulikuwa unahitaji Mungu akutendee tayari amekutendea.
Ororo ya pesa.
Ororo ya pesa. Aya, simama upokee ororo ya pesa. Uko tayari? Aya. Pokea. In Jesus name. Imetosha. Eh? Imetosha. Leta yeye bado. Aya, niangalie. Pokea. In Jesus name. You are free. Ambia Yesu asante kwa hizo pesa ameachilia juu yako.
Asante Mungu wa Manyuru kwa kunipungua na kunipea pesa.
Amen. Dada, unataka Mungu akufanyie nini?
Nataka kijana yangu mwenye anaenda Germany akienda kwa embassy ya faulu kwa kila swali. Na mimi ni lul kwa biashara yangu na pia nipate hekima kama mwanamke mwenye hekima.
Amen.
Amen.
Aya, one touch two. Shh. Fungua mtoto. Umefanyaje huyu? Umefunga wapi nyota zao?
Umenigonga misumari.
Imekugonga msumari.
Umenigonga misumari. Naendanga hospitali.
Unaendanga hospitali?
Narudi nyumbani.
Na ni msumari gani unaongelea?
Sitaki mtoto aende mahali.
Utaki mtoto aende mahali?
Nisema on my dead body.
Your dead body.
Yes.
Ataenda. Sasa umemfanyaje ndiye asiende?
Nifunga nyota zote.
Umefunga nyota zote.
Kila kitu.
Umefungia wapi nyota zako?
Niko na nyungu.
Uko na nyungu? Na hiyo nyungu nini nalalia nyota zako?
Uko na nyoka.
Nyoka Kubwa.
kubwa. Tangu niolewe. Kona 82 years. Nilikuja nayo.
Ulikuja nayo?
Nimefunga kijiji mzima.
Na unatoka ufalme gani?
Mimi ni mchawi.
Wewe ni mchawi.
Sasa. Usemeoleka juzi tu. Nimenyakua nyota.
Umenyakua nyota
zote za watoto. Mkitoa nyota mnaniweka msumari. Mkitoa nyota mnaniweka msumari.
Sasa leo tunakuweka msumari ya mwisho.
Saa hii sitembeangi.
Aya, chukua msumari ya Waluya wa Yesu. Hii inakumaliza. Hata wewe unayetutazama, huyo mchawi alisema ati over their dead bodies hautafanikiwa. Chukua msumari wako. Jinsi tunagonga huyu, hata wewe pali alipo tunamgonga. Are you ready?
Yes.
Zungusha. Haya, achilia. Pa! Enda kuzimu. Beba mizigo yako yote. Enda kuzimu, ingia. 1 2 3. Kuzimu.
Jesus. Pigia Yesu makofi. Sasa kijana ataenda.
Amen.
Tayari Mungu ashaachilia favor.
Amen.
Ile shetani alikuwa ameweka block.
Amen.
Mungu ameondoa.
Amen.
Haya. Pokea roro.
Nataka ni rule.
Unataka kurule?
My business.
Yeah.
I want to rule.
The Bible says we are the head.
Nataka nijulikane Kiambu County.
Kabisa.
Kama nauza county ya Kiambu.
Uko tayari kujulikana?
I want to rule. Yes.
Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
To rule?
Yes.
I receive power of ruling. Do you? Leta yeye. We are the head, not the tails. Aha. Niangalie. Ehe. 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 Leta yeye. Huyu ataongoza Kiambu mzima. Biashara yake itajulikana. Look at me. Niangalie.
Roho ni mwema, Roho ni mwema, Roho ni mwema, Mungu wangu ni mwema. Roho, Roho, Roho ni mwema, Mungu wangu ni mwema. Anatawala ni mwema, anainua ni mwema. Baba ni mwema, Mungu wangu ni mwema. Roho ni mwema, Roho ni mwema, Roho ni mwema, Mungu wangu ni mwema. Ni wa Manyuru ni mwema, anarejesha ni mwema. Baba ni mwema, Mungu wangu ni mwema. Roho ni mwema, Roho ni mwema, Roho ni mwema, Mungu wangu ni mwema.
Shangwe na nderemo. Hata wewe Mungu anakuinua. You will become a ruler in Jesus name. Dada simama. Tayari Mungu amekufanya ruler in Kiambu County.
Nguvu hakuna.
Watakutambua.
Hakuna nguvu.
Hauna nguvu. Wacha alale kwanza hapo. Ororo ime overload. Dada, unataka Mungu akufanyie nini?
Mtoto mtihani anaenda kukalia mtihani wa form 4. Alafu miguu zangu pia zinafura. Magoti wanasema niko na arthritis na niko na floater. Na ninaomba kibali cha maombi.
Unaomba kibali cha maombi. Na unaamini leo hiyo magonjwa inakuachilia.
Yes. Ndio.
Just through one touch.
Ndio.
God is healing you right now.
Yes.
Eh?
Ndio.
Do you believe?
I do.
Amen. In Jesus' name. I set you free. In Jesus' name. I speak healing. In Jesus' name. You are free. In Jesus' name. How do you feel now? Nasikiaje miguu? Eh? Ni nini huko unaweza kufanya?
Hakuna, natembeanga tu lakini zimefura.
Lakini zimefura. Na kwa mimi ulikuwa unasikia saa zingine unasikia magoti nauma. Si ni ukweli? Wakati unatembea unasikia magoti nauma.
Nikisimama sana.
Ukisimama sana. Na saa hii?
Saa hii haiumi.
Saa hii haiumi. Uko sawa. Na wacha niombee mtoto apite mtihani in Jesus name. Sasa enda ulete ushuhuda. Amen.
I need more money.
You need more money.
Yeah.
Unasikiaje hiyo? Eh? Si ya huku. Eh?
I need more money.
I need more money.
I need more money.
Eh? You need money.
More.
More money.
Yeah.
Aha. And you believe today you are receiving more money.
I believe in God of JHM.
Amen.
Amen.
Just through this one touch.
Yes.
God is releasing more money to you.
Amen. I receive.
Amen. Come out. Achilia pesa. Enda kuzimu. Beba mzigo. Achilia pesa. Lose her money and go to hell. Aya. Go to hell. 1, 2, 3. In Jesus' name. You're free. Aya. Look at me. Receive more money. In Jesus' name. You're free. Nalo nataka Mungu akufanyie nini?
I need international financial breakthrough, international marriage, and take me to my destiny.
Amen. I take you to your destiny. Eh. Funga.
Fungia wapi destiny yake? Eh?